Lazima utatahiriwa.
Utatahiriwa, si nilitahiriwa.
Mimi nilikuanga namba 2. Na wewe?
Mimi nilikuwa bottom 5 huko.
Ah, kai, kwa nini?
Ah, wao sister ni wao nimekuwa kwa bana, nimekuwa na vitu mingi kwa kichwa.
Ai, hata kama bana, unajua haki hii life ni kung'ang'ana tu. Unapaswa kushine kama mimi, si ndio?
Oh, niling'ang'ana sister, lakini unajua hatujaumbwa the same.
Ni sawa.
Alafu sister, si unajua huu ni mwaka wako.
Mwaka kiaji.
Utatahiriwa.
Ah, mimi.
Mpaka wazazi wamepanga keadho, kwani
Ai, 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 sitaki. Sitakuja hapo.
wewe lazima ufanyiwe hiyo kitu.
Hapana, sitakuja nyumbani.
Hiyo tabia wewe uko na uoga sana. Naenda kuambia baba unakujia huko.
Hey, hey. Babe. Mambo.
Poa.
Kuja nikotee.
Niko stressed.
Kwa nini aki baby? Eh? Wendia tu sikuwe stressed.
Aki, sijui, siwezi kuambia hivyo tu, niko hivyo tu.
Nini shinda? Ah, niambie tu baby. Baby niambie. Mimi ndio acha stress.
Sa imagine ati wazazi wangu wanataka mimi nikeketo.
Kai atukeketo.
Sa mimi najiuliza nifanye nini?
Hebu si aki walai.
Sa kwetu ndizo stress zile mingi.
Come tu.
Siwezi rundi.
Ah, come. Ah, usijali. Mimi nitakusaidia baby. Nakupenda na chiko. Aki baby come.
Hapana.
Baby tu usijali. Mimi nitakusaidia baby. Nakupenda tu.
Haya, hapana, mimi nataka unisaidie.
Aki my wife material. Aki baby siko form 1.
Singerundi nyumbani kabisa, singerundi.
Sasa kwangu mimi na
Kabisa, utanisaidia?
kabisa.
Ai.
Ah, wewe acha nikwambie rafiki yangu.
Alif.
Ah, mambo poa sana.
Vipi? Habari ya masiku?
Za masiku poa sana. Yangu si mbaya.
Hata yangu iko sawa.
Labda yako mimi kuaso tu, sisi aso na wewe.
Nikusalimie mlembo basi. Mlembo mwingine.
Unaona cheki, unaona
Mlembo.
Poa sana.
vile kwa poa.
Lakini shida yako sasa unapata walembo wazuri.
Gani tena?
Shida ni eti umaintain. Ukipata mlembo jana ulikuwa na mwingine, juzi ulikuwa na mwingine, lakini unachapa.
Sasa ule ufala wako bado hujaacha kuniharibia haribia.
Uko na bahati unapata walembo, lakini kumaintain shinda ndio hiyo.
Sasa kwa hivyo unataka nini? Kichwa kubwa kama ile advertise na Malolo.
Sasa utafanya waje sasa? Walembo hujui kumaintain juzi nyingine.
Wewe yaani hakuna mambo mazuri yako.
Huyo mlembo ako sawa, usimchape tena bana.
Wewe eh? Wa. Nilikuwa ni mgonge angekufa. Achi tena.
Eti juzi ulikuwa na msichana.
Alafu sasa achana huu fala. Ungo niona na mwingine. Sasa unasikiza watu aki baby usilie, aki usilie baby.
Acha nikwambie ukweli.
Niambie.
Yaani kumbe wewe ni fisi hivyo.
Mimi si fisi, natafutanga kazi kwa ofisi. Understand aki baby.
Yaani hata huo unachapa wasichana wengine. Mimi niko na bahati hujai nichapa.
Aki baby ni understand. Ni understand tu.
Unaelewa hizi stress niko nazo saa hii. Lakini watu huwezi nisaidia kabisa kabisa.
Aki baby nielewe. Nitakusaidia aki baby. Baby, hata kama unaona kama sikupendi, siku moja nitakupruvia. Walai nakwambia. Bye.
Ngoja wacha kidogo. Nilikuwa nataka kuichukua from pole pole.
Ah, ni aje?
Niaje buda. Nini mbaya unakaa kama unalia man?
Ma stress, ma stress.
Stress za nini kila wakati man ni stress. Nikuulize, kwani umetia demu wenyewe ni mimba?
Niulize. Mimi kwambie.
Eh?
Uende ukanisaidia juu wewe ni rafiki yangu sana na nakupenda sana.
Eh?
Kitu sasa huyo demu amekasirika akaniacha. Furthermore, huyo demu amenishow ya kuwa wazazi wake tarehe 12 wanataka ati akeketo.
Bro, tafadhali mi singe kuadvise ni uoe demu hata ni ametairiwa ama ukatie demu ametairiwa bro.
Niambie. Si ndio maana niko na huzuni.
Juu ukipata hiyo ni na serikali, wewe unalala ndani bro.
Ndio.
Mbili, twende kwa ndio. Tumuelezee hiyo story, wakuja wakamata wote bro.
Eh bwana, juu naogopa. Mimi naogopa demu yangu afanyiwe hiyo walai akufe.
Hiyo kitu ni kitu mbaya sana by the way.
Anaweza fanyiwa akufe.
Na hata huyo mama yake ama baba yake wakikamatwa ndani wote.
Mbeshte, saidia tu.
Wewe ndio ukuje kesho asubuhi
Saa ngapi?
saa 2. Endo ukuje nikupeleke kwa ndio tumuelezee hayo mambo juu ndio kila kitu. Akisikia mambo kama hao wote ni watalala ndani. Sawa sawa bro, tutapatana kesho sawa.
Saa 2?
Nafagilia time.
Ah, kabisa. Ah, kabisa. Wanataka kutahiri msichana. Ah! Oh! Hizo ni zama za kale. Zilipitwa. Hizo ni zama za kale. Zilipitwa.
Ah, vipi mzae?
Ah, vipi bro?
Ah, poa sana. Hii ni ukweli ume keep time. Si tulisema tu meet hapa hivi.
Ah, si ndio? Si ndio nikwambia wewe?
Good boy.
Ah, alafu ile ni ofisi ya DO.
Ndio nakupendea.
Tunataka kuona bwana DO.
Oh, haya mazaki.
Makitosha hapana.
Oh, sawa sawa, ingieni baada yako alafu wako pandani.
Thank you. Thank you.
Kijana, saidiaje? Hebu karibu ndani. Dakani, saidiaje? Na mnakaa wakora wakora tu.
Hapana kubwa ni kuna shinda fulani katika ile kijiji ya Ngomongo Kamatungu.
Nani huko?
Saa huko
Iko kesi mingi hapa sana eh.
ndio mkubwa.
Aha.
Kuna familia moja wazazi wa hiyo familia wameamua wakekete msichana wao.
Habuja kunywa bangi? Hakuna bangi inaongea ndani yenu.
Hapana bwana DO.
Hapana, ndio ni ukweli hiyo.
Aha. Alafu sana niwasaidia.
So
Afande Keprono.
Ya DO.
Sasa afande.
Hebu kuja haraka haraka na kuja na pingu. Mongo hapa.
ndio mkubwa.
Ngomongo hapo.
Yaani hiyo tabia ya kwamba kabisa.
Hiyo.
Hapana, hapana afande.
Hapana afande, iko huko bado hata saa hii.
Na afande nilijua tu. Najua nimesikia mambo mingi mingi tu.
Hapana.
Kwanza afande wanafanya tarehe 12 Disemba hii.
Tarehe 12.
Kesho.
Kuja na sufuria, kuja na sufuria. Mama Zawadi. Si unisaidie kukata hii kuku. Harakisha.
Mimi sitaki kutairiwa.
Lazima utatairiwa.
Utatairiwa, si nilitairiwa.
Sema.
Amesema.
Afande, make sure umeshika mtu. Lazima tuweke mtu ndani. Eh? Mtu ndani. Eh?
Nini?
Twende.
Kasi leo utaenda.
Weka ndani, weka ndani. Shika hiyo mzee.
Twende mzee.
Tunaenda wapi?
Twende kambi.
Tunaenda wapi?
Enda station.
Kwa nini?
Ni umeharusiwa.
Sasa unakuja kunisumbua kwa starehe za kwangu.
Kwa starehe za kwangu.
Kuja, kuja.
Twende mzee.
Kuja lazima mjue serikali ni kusema nini.
Harakisha mzee. Naleta kelele hapa ya kutairi wasichana wao.
Mzee bado una